Yeah, bwana mambo vipi? Hii ni Perfect Bongo TV, sehemu ambayo wanakuja hapa kwa ajili ya kujipatia yale mastori yote ambayo yamekiki na kuteka vichwa vya habari huko mitandaoni na stori mbalimbali za mastaa. Bwana leo bwana niko na kitu kipya, kitu ambacho kinaweza kukakushangaza ama kikawa si kigeni masikioni mwako, kuhusiana na penzi la Harmonize pamoja na Poshy Queen, mrembo ambaye anafiga moja ya matata sana sana sana. Bwana, kubwa zaidi juu ya penzi lao hawa wawili, stories zilikuwa nyingi sana kipindi wanaanza. Iliambiwa kwamba amemwibia DJ wake DJ7, wao wenyewe wakakana wakasema kwamba hakuwa na mahusiano na DJ7, vitu kama hivyo. Mambo yakawa mengi sana, stories zikawa mingi sana. Wapo ambao wakawa wanaikubali hii kapo, lakini wapo ambao walikuwa wakikataa hii kapo. Wengine wakasema Harmonize amekuja kuchunwa na nini na nini, mwanamke ambaye tayari alishadanga sana na nini. Lakini kama ambavyo wanafahamu mapenzi ni upofu, Konde Boy akaziba macho na masikio, alafu akaamua kuufuatisha moyo wake kila ambacho unataka, au sio bwana? Akawa amewashinda walimwengu na mashabiki na watu wengi ambao wamekuwa wakilipinga penzi lake na Poshy Queen. Lakini bwana, taarifa zinasema kwamba mama mzazi wa Harmonize, mama yake mzazi na Harmonize design kama vile halikubali hili penzi la Harmonize na Poshy Queen, ni kama vile penzi fulani hivi la drama na design kama anaona hawafiki mbali kutokana na vile ambavyo kama mzazi bwana, ni watu wazima wao wenyewe huwa wanaona mbali na vitu kama hivyo. Zikielezwa sababu mbalimbali kwamba hawako dini moja, lakini pia Poshy ni mwanamke ambaye tayari ameshazaa huko, ana mtoto, lakini pia ni kama mwanamke fulani wa kimjini mjini sana, yuko pale kwa ajili ya kuchota pesa, kufuata umaarufu, jina na nini, kutrendi na kufuatiliwa zaidi. Ni kama mwanamke fulani ambaye yuko kwa ajili ya maslahi yake binafsi. Maneno hayo yanaelezwa na moja kati ya wanafamilia ama watu wa karibu zaidi na Harmonize, ambako wanasema kwamba kwa siku za hivi karibuni Harmonize amekuwa hayuko na maelewano mazuri na mama yake, na hii ni kutokana na Harmonize kutokuelewana na mama yake ni kutokana na uwepo wa penzi lake yeye pamoja na Poshy Queen. So maneno yalikuwa ni mengi sana, watu wakajirudisha mpaka katika ngoma ambayo ni Sing Again, yale maneno ambayo aliyazungumza Harmonize mle katika kipande kimoja alisema, "One day I used to call my mama, one day I used to call my mama na I told her kwamba nimepata mpenzi, na mamake akamwambia kwamba it's too early for you to fall in love, kwamba ni mapema sana kuingia katika mapenzi. Baadaye akaja akamkuta kama ambayo alivyokuwa amemkuta kwa Kajala. It's too early for you to fall in love, au sio bwana? So watu wanasema kwamba mama hajalibariki penzi la Harmonize pamoja na Poshy Queen. Familia ni ya moto, mambo ni mengi, vitu ni vingi sana ambavyo vinaendelea, na isitoshe comments ni nyingi sana. Adam na Eva kama ambavyo wenyewe wanajiita Adam na Hawa, yani Harmonize ndio Adamu, alafu Eva ama Hawa ndiye Poshy Queen. So wako ambao wadau wanaikubali hili penzi, lakini wapo wadau ambao wanalikataa hili penzi. Je, wewe ni miongoni mwa hao wadau ambao wanalikubali ama ni wewe ni miongoni mwa hao wadau ambao wanalikataa hili penzi na kuonyesha kama vile Poshy Queen ni mmoja kati ya wanawake ambao wameenda kwa ajili ya kumchuna Harmonize na kummaliza, kwa sababu kijana bwana design kama vile akiwaga kwenye mapenzi huwa anajiachia sana, huwa anafanya vitu vikubwa, ni mtu ambaye anajitoa sana katika mapenzi, yani yeye kukuhonga range na kukuhonga madude madude ya mamilioni 100, 200, kwake ni kitu kidogo sana. Kama tu moyo wake utakuwa umekupenda basi utakuwa unapata kile ambacho unahitaji on time, yani kwa wakati kabisa kabisa. So kwa hili la mama kuingilia mahusiano ya mwanae, je, kuna kipi amekiona? Ama je kweli Harmonize ameingia sehemu sio sehemu mbaya, ama mama ni vile tena sasa kijana wake anamuingilia mpaka vitu vyake personal? And of course Harmonize ni mtu mzima tayari amevuka miaka 18, anajua nini anafanya, anajua kipi kizuri kipi kibaya. Nataka nikisikia maoni yako ukisema wewe pia ukiwa kama mdau wa muziki, ukiwa kama shabiki wa Harmonize, ukiwa pia kama mpenzi wa muziki wa Harmonize na vitu kama hivyo, na mtu ambaye amekuwa kidogo akifuatilia story mbalimbali za mastaa na vitu kama hivyo, na hata hii kapo, wewe unaikubali kwa asilimia ngapi? Drop your comment kwenye comment section, kisha uniambie una yapi ya kuzungumza juu ya hili na utakuwa umetisha zaidi. Hii ni Perfect Bongo TV, sehemu pekee ambayo unapata habari na mastori yote makali ndani ya Bongo. Bwana, si pengine ni Perfect Bongo TV. Endelea kusubscribe Kulike pamoja na kucomment.